Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji unaonisikia kwa njia ya redio, kwa Neema Radio 98.1. Mungu akubariki kwa sababu ulikuwa ukifuatilia kipindi hiki na kile. Ushuhuda wako uliokuwa unautuma unatia moyo watu Mungu aliowaponya, watu waliokutana na Mungu, na ninyi pia mlioamua kumpa Yesu maisha yenu kupitia njia ya redio. Mungu awabariki sana. Hata wale mnaoendelea kuja katika semina yetu ya kanisa la Calvary Assemblies of God pale Lumala. Mungu awabariki kwa kuwemo kwenu, kuwepo kwenu, uwepo wenu ni mzuri na tumebarikiwa sana na ninyi. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel K. Anthony Gwayaka, ni mwenyeji wa Kagera. Nimekuwepo hapa nikisema na wewe sasa mfululizo wa wiki mbili. Ninaamini kwamba kuna kitu kipya ambacho Mungu amefanya ndani ya maisha yako. Leo nataka tuangalie kitu kingine. Jana pale tulikatisha kidogo somo ambalo nilikuwa naendelea nalo. Nilikuwa kama swali inauliza, je, nini unachokiona katika maisha yako? Kumbuka mpendwa, jana nimekwambia kwamba mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nimesema na wewe maneno mengi sana ambayo yanaweza kukubariki, ambayo yanaweza kutoa maeneo kwenda maeneo mengine. Na ikumbukwe ya kwamba maneno haya ninayosema na wewe ni maneno ya uzima kabisa, ni maneno yanaweza kukutoa mahali kwenda mahali. Kumbuka, neno la Bwana ndio limeumba mbingu na nchi. Neno la Bwana ndio limeumba vitu vyote ikapata kutokea. Neno la Bwana ndio lililotuumba. Neno la Bwana linaweza kukufinyanga, kukutengeneza, likakufanya mpya. Sasa unapotega sikio lako kulisikiliza siku ya leo, kuna jambo jipya ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ile jambo linakwenda kukusaidia kabisa. Baada ya neno hili utayaona mabadiliko katika maisha yako, hautaona mateso tena kupitia neno hili. Liamini neno. Wewe ambaye uko kando kando ya redio yako, wewe ambaye ulikuwa unanyanyuka kwenda mbali na redio yako, usiondoke hapo, kaa karibu na redio yako. Mungu anakwenda kusema na wewe kupitia sauti ya mtumishi wako unaisikia siku ya leo. Katika jina la Yesu sema amen. Naam, nilisema unaona nini? Nikasema kile unachokiona Mungu aweze kukutendea zaidi ya unavyoona. Fikiria Eliya na mtumishi wa Bwana Yeremia. Mungu anamuuliza unaona nini? Kama we ni mfuatiliaji na msomaji wa Biblia, utasoma sura ya kwanza kitabu cha Yeremia, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Utaona mazungumzo yale Mungu aliyokuwa anamwambia, kabla sijakuumba nilikujua ukiwa tumboni mwa mama yako nilikutakasa. Ni maneno mazuri kabisa yenye kujenga, yenye baraka. Lakini Yeremia yeye anakanusha, anasema raasha Bwana, mimi ni mtoto. Angalia, Mungu anaona Yeremia alimjua tokea mapema. Mungu anaona ni nabii wa mataifa. Yeremia sicha anachokiona. Yeremia anaona utoto, Yeremia anaona kutokuweza, Yeremia anaona miaka, Yeremia anaangalia background. Hii imekuwa ni shida kubwa. Mungu akipambana na watu akitaka kuwainua, lakini watu akiwa wakiangalia vitu visivyo na maana. Watu wameangalia elimu zao kidogo, watu wameangalia si matajiri, wameangalia background walipozaliwa. Hiyo imekuwa kikwazo cha imani zao zisiweze kufanya kazi, imekuwa kikwazo cha kuinuliwa kwao. Mungu anaangalia kitu kingine zaidi ya hiyo elimu yako. Wakati Mungu anakuchagua, wakati Mungu anakuita, Mungu anaangalia zaidi ya elimu. Mungu alikuwa anajua umeishia darasa la 7. Mungu alikuwa anajua umezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Mungu alikuwa anaelewa mazingira yaliyokuzunguka. Acha visingizio. Bwana aliyekuita anaweza kufanya jambo jipya kuliko hicho unachokiangalia. Ondoa visingizio, ondoa macho kwa hilo tatizo unaloliangalia. Hebu fikiria, nilikuwa nikinena na watu kwa habari za Ibrahimu kwamba Mungu alipomhitaji Ibrahimu hakuangalia background. Fikiria, baba yake na Ibrahimu alikuwa ni mganga kienyeji anaitwa Tera. Wasomaji wa Biblia wananielewa. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba yako, toka kwenye familia yako, siwezi kukubariki ukiwa unaambatana mganga kienyeji. Toka, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Atakaye kubariki nitabariki, atakaye kuinua nitamuinua. Fikiria kizazi cha Tera na mababu zake. Yawezekana hata kama Biblia haielezi kiukweli kwamba Tera na yeye alikuwa anarithi uganga, kwa sababu uganga kienyeji ni roho na ni roho inayorisishwa. Wazungu wanaita impartation spirit, roho ya kuambukizwa. Sasa unaweza ukashangaa kwamba huyu Tera si jambo lililoanza, uganga huu hakuokota. Inawezekana kwenye mababu na mabibi, kwenye ile generation ya kwao alikuwa anapata uganga kienyeji, ile roho ilikuwa iliwahi kutumikiwa na babu yake, aidha aliwahi kutumika baba yake, na huyu Tera akajikuta ni mganga kienyeji. Nisikilize kitu unachotaka kusema. Mungu wakati anamuita Ibrahim, wakati ule anaitwa Abraham, Mungu akuangalia Tera mganga kienyeji. Mungu akuangalia background ya Ibrahimu. Mungu akuangalia mazingira aliyomzunguka. Mungu aliangalia zaidi ya hicho. Mungu aliangalia moyo wa Ibrahimu. Kwa Mungu anapokuita, si kwamba wewe ni mzuri sana, si kwamba Mwanza nzima ni wewe pekee unayejidai, si kwamba Kagera nzima ama dunia nzima wewe ni wa maana sana. Hapana, Mungu anaangalia zaidi ya hicho. Kumbuka hata Musa wakati anaitwa alisingizia sijui kuongea, mara mtume huyu Haruni anayeweza kuzungumza. Mungu akasema no, mimi siangalii hicho. Mungu akamuuliza swali, sio mimi niliyoumba mtu asiyeongea? Je, si Mungu niliyoumba mtu anayeongea? Kwa nini nimekuchagua wewe? Nimekutaka hivyo ulivyo. Wacha kusingizia kitu chochote. Ninajua wewe ni maskini, ninajua elimu yako ni kidogo, ninajua una hata upeo, huelewi hata kitu chochote, lakini wakati Mungu anataka kutendea miujiza, hata angalia hicho. Lazima imani yako iconnect kwamba Mungu anaweza mambo yote. Jana nimekuambia kuhusu habari za Ayubu, mtumishi wa Bwana Ayubu, katika kitabu cha Ayubu sura 42 tunaangalia kwanza sura zile alipopata majaribu. Nadhani kitabu cha Ayubu hata wanadini mnasomewa na mnaelewa, kila mmoja hata asienda kanisani anajua habari za Ayubu. Lakini kumbuka Ayubu ameoza mwili, amepoteza familia, amepoteza watoto wazuri, amepoteza mashamba na ng'ombe, amepoteza mifugo, amepoteza kondoo. Lakini Ayubu aliendelea kumwamini Mungu. Lakini katika kumwamini Mungu, Ayubu alikuwa na tatizo. Macho yake aliyatoa kwa Mungu, akaanza kuangalia majipu, akaanza kuangalia usaa, akaanza kuangalia vitu vilivyoharibika. Ukikutana na maneno utaniuliza, Gwayaka unajuaje? Ninajua kwa sababu Ayubu mwenyewe kwa kinywa chake utakuta maneno ya kukata tamaa. Kuna mahali aliandika anailani siku yake ya kuzaliwa. Kwa nini analaani siku wakati bado yupo? Alikuwa na matumaini ya kuishi tena. Hemfikiria, anatamani laiti nisingezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaponisikia, maneno haya yanaweza kuleta uzima katika maisha yako. Maneno haya yanaweza kubadilisha maisha yako. Nami nakushauri, change your mind. Muamini Kristo Yesu, badilisha mawazo yako. Fight for your life, fight for your marriage, fight for your business. Acha kuondoa visingizio vya kila aina. Inuka tena. Najua ulifanya biashara ikaharibika. Usiangalie kuharibika, usiangalie ile loss, usiangalie mambo ya nyuma. Hebu inuka tena. Jana nimekusomea andiko kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 kwamba mambo yaliyopita msiyakumbuke, wala msiyatafakari mambo ya nyuma. Bwana atatenda jambo jipya. Hebu angalia jambo jipya. Ondoa mtazamo wa kushindwa, ondoka na mawazo ya kushindwa, ondoka na mawazo ya kufeli. Ndoa yako imechakaa, najua. Mume wako amekutelekeza, najua. Mume wako amependa mke mwingine, najua. Lakini si mwisho wa ndoa yako. Hii si mwisho wa upendo uliokuwa nao hapo awali. Najua unalia kwa sababu mume wako amepunguza upendo kwako. Unataka uache ndoa ukimbie. Mama au watoto unawachia nani? Watakuja kuteswa na mama wa kambo. Hiyo laana utaiweka wapi? Hebu ng'ang'ana na muujiza huo kwa jina la Yesu Kristo. Ng'ang'ania huyo mmeo, ndiye mme wako aliyetoa mali, ndiye mme wako uliyemjua kwenye usichana, ndiye mme wako umezaa naye watoto. Unaenda wapi mama? Where are you going? Tulia kwenye hiyo ndoa. Bwana akutengeneze, Bwana atengeneze mme wako. Kuwa amependa nje si mwisho wa ndoa yako. Kwa leo unaitwa mbwa, hauitwi yani tena, hauitwi switi tena, si mwisho wa ndoa yako. Bwana anaweza kufanya jambo jipya. Napokea kwa jina, unaponisikia, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na imani kama dada aliyenisikia jana kwa kipindi cha redio, alikuwa amekwisha kuandaa sumu ajiue kwa mateso aliyoyapitia. Aliposikia akasema nimeahirisha kujiua. Wewe unayetaka kujiua, acha kabisa mara moja. Bwana bado anaweza kukupenda. Bwana anakupenda bado. Bwana anakupenda bado. Dunia imekuchukia, mkeo amekutelekeza, mmeo amekutelekeza, rafiki zote amekukimbia. Bwana bado ni rafiki yako. Bwana anakupenda. Bwana ni mmeo, Bwana ni mkeo, Bwana ni yote ndani ya yote. Hempokea kwa jina la Yesu. Come on somebody shout hallelujah. Unaponisikia, hebu pandisha kiwango cha imani yako. Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana arejeshe ndoa yako. Narudi kwa Ayubu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufuatilie vizuri maneno haya, yatakupa uzima ndani yako na maneno haya yatabadilisha maisha yako kabisa. Hebu fuatilia. Fikiria Ayubu sasa anaanza kulani siku ya kuzaliwa kwake. Ayubu anaanza kunungunika kwa sababu rafiki zake hawajamtendea mema. Na ili jambo nilikuwa kiongea sana, ndugu mtangazaji, niongea na watu wengi sana kwamba watu wengi wanapenda faraja, lakini wakati mwingine mwanadamu faraja inakosa kwa mwanadamu.
Ilifika wakati marafiki Ayubu aliwategemea, wakina Elifazi na wengine wasomaji wa Biblia, ilifika saa ambaye hata marafiki wenyewe anaowategemea wakamgeuka. Ndio walianza kumdhihaki, wakamwambia inawezekana Ayubu umepigwa, hebu katubu. Haiwezekani haya magonjwa Bwana ukayaugua wakati wewe umeokoka. Maneno ya kejeli namna hiyo. Na ndio maana unaweza ukaambiwa huna Mungu wewe, Mungu wako amekusaidia nini? Mbona ulipookoka bado hujajenga nyumba? Mbona ulipookoka bado unatembea daradara? Mbona ulipookoka bado mmeo anakupiga? Huwa anapenda watu kuambia wakati wa kuokoka hatufuati majumba kwa Yesu, hatufuati magari kwa Yesu, hatufuati pesa kwa Yesu. Ni kweli kwamba Yesu anabariki, ni kweli kwamba Yesu anainua, ni kweli kwamba Yesu ukiokoka anakutengeneza, lakini silo lengo letu linatufanya tuokoke. Kwa mujibu wa Mathayo kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, mengine yote mtazidishiwa. Nyumba ni mazidisho, magari ni mazidisho, pesa ni mazidisho, utamiliki pesa kubwa, lakini dili ya kwanza, lengo la kwanza, mpate Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Mpe Bwana makofi, glory, kama unasikia. Bwana akutembelee mahali ulipo, Bwana akuinue mahali ulipo. Najua umekata tamaa, naona mtu mwingine anapoongea maneno haya unatokwa na machozi, maana unakumbuka maisha. Umejaribu kujiua mara nyingi, umekata tamaa, umewahi kuacha kutaka kuachana, unajua umewahi kutaka kuomba talaka. Nataka sasa Mungu akupe roho ya stamina, Mungu akupe roho ya stamina. Vumilia tena, mbele kuna mambo mazuri, mbele kuna mambo mazuri. Usiyakumbuke ya nyuma, usiyakumbuke ya jana, usiyakumbuke ya juzi, angalia ya mbele. Nani aijuaye kesho yako? Kesho yako itainuka nyingine, kesho yako itaamka upya, kesho yako itakuwa na mambo mapya, kesho yako itakuwa na vitu vingine. Amini na mtazame Bwana Yesu, ninahubiri habari zake, atakuponya kabisa katika jina la Yesu. Napoongea na wewe, nguvu ya Mungu ikukamate, nguvu ya Mungu ikusaidie, nguvu ya Mungu ikuponye kwa jina la Yesu. We mgonjwa uliyekata tamaa, umeanza maombi ya kusema Bwana, pokea roho yangu, naomba nife. Wacha kujitakia kifo. Watoto wako bado wadogo, unahitaji walee tena. Usiangalie ulemavu huo, usiangalie upevu huo, usiangalie ugonjwa huo, usiangalie kansa hiyo, usiangalie ukimwi hiyo, usiangalie sukari hiyo, usiangalie presha hiyo. Angalia Yesu anayetenda miujiza, aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na ameketi mkono wa kuume wa Baba, aweze kufanya jambo jipya katika maisha yako. Pokea uzima toka kwenye hicho kitanda ulicholala. Anza kumshukuru Bwana kwa uponyaji. Rudisha matumaini. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura 14 mstari wa 7, bado yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Hata kama umepigwa na magonjwa, hata kama umepigwa kibiashara, hata kama umekutana na rosi, ukiinuka, machipukizi ya biashara, machipukizi ya faida, machipukizi ya uzima, machipukizi ya kila kitu itainuka na wala machipukizi yake yatakoma. Pendwa msikilizaji, unaposikia kupitia kwa Neema Radio, napenda ujumbe huu ukusaidie katika jina la Yesu Kristo. Watanzania tumefika saa tumepoteza mwelekeo, tumekuwa kama Ayubu, tunaangalia majipu na mateso. Ndio maana tumekuwa kutangatanga, imani zetu zimeyumba. Hakuna imani ambayo iko strongi, hakuna imani ambayo iko imara, hakuna imani ya kumtazama Yesu tena. Kuna imani ambazo za ajabu ajabu. Leo Watanzania tuko tayari kuambiwa kula matope, hapa Yesu atatendea miujiza, tunabugia matope. Tumefika saa tunaambiwa hii sabuni ukinunua 10,000 itakuponya. Tumefika saa Watanzania hatuna mwelekeo. Tumeona watu baadhi wanaambiwa leo ni siku ya kukanyagwa, mtumishi wa Bwana anapita juu ya migongo na ninyi mtabarikiwa. Watu wanakubali kulala na kukanyagwa. Hem, tumia akili yako. Ni andiko gani linalosema kanyaga migongo ya watu wataponywa? Pendwa msikilizaji, unaponisikia, ridhika, ridhika, ridhika. Tulia na Bwana anakuponya. Tulia, Bwana anakuponya. Bwana ndiye mponyaji wetu. Bwana ndiye anaweza kukusaidia. Bwana ndiye anaweza kusaidia. Turudi kwa kitabu cha Ayubu. Tumishi Bwana Ayubu aliyekutana mateso mengi, 42 na mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, Bwana najua kuwa aweze kufanya mambo yote, naye kuwa makusudi yako hayawezi kudhuika. Sikiliza neno hilo, come on. Napolisikia nasikia najengwa, nasikia maisha yangu yanabadilika, nasikia moyo wangu unafurahi, nasikia moyo wangu umejaa shangwe, nasikia imani inapanda. Ayubu akapandisha viwango, akatoa macho kwenye majipu, akatoa macho kwenye Kwenye magonjwa, akatoa macho kwenye mifugo iliyoharibika, akatoa macho kwenye usaa, akamwangalia Bwana kwa nguvu nyingine. Ndipo akatamka kwa kinywa chake ya kuwa Bwana, najua kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kwamba kusudi yako hayawezi kuzuilika. Na wewe tamka kama Ayubu kuanzia leo. Hata kama umeenda Muhimbili imeshindikana, umeenda kesi ya msingi imeshindikana, umeenda wapi Bugando imeshindikana, umeenda kwa waganga imeshindikana, umeenda kwa wataalamu wa tiba asilia wameshindikana, umetumia dawa za kila aina imeshindikana. Hebu tamka maneno kama ya Ayubu, sema Bwana, najua kuwa waweza kufanya mambo yote. Biblia inasema vinywa vyetu vinaumba. Anza kuumba uzima, wacha kuumba kifo. Mimi ni wakufa tu, takufa saa yoyote. Huu ugonjwa hakuna anayeugua akapona. Acha mawazo hayo. Mimi nikwambia wakati naanza, kumbuka ushuhuda ule ya kwamba nilioza figo mbili nikaanza kukojoa usaha. Wazazi wangu walilia, wazazi wangu walilia waliposikia gari lolote linapita, walidhani wameleta marehemu. Kuna saa nilitwaliwa dakika 40, matumaini ya kuishi yalikuwa yapo. Hata wauguzi wangu walifukuzwa kwenye odi, madaktari wakawa wanaangalia, roho imekatika kabisa. Dakika 40 wale wauguzi wakaanza kupiga simu nyumbani kwamba jiandae, dakika yoyote tunaweza kumleta Emma ndani ya sanduku, maana tunapoona matumaini hayapo tena. Hata ile sasa mipira iliyokuwa nimechomeka wakaanza kuchomoa, hakuna matumaini tena. Sikiliza, ile saa ndipo nilipokutana na Bwana, wakati niko huko mbinguni, wakati niko mahali sipokujua, kulikuwa mahali patulivu sana, nimepoteza network ya dunia, lakini niliona kama kausingizi kazuri, kama napelekwa kausingizi fulani, nikajikuta maeneo siyo yajua. Nisikilize mpendwa, hapo ndipo nilipomsikia Bwana anasema, kwa kilio cha watu wengi rudi duniani ukanitumikia. Naongea na wewe watu figo, mnajua napoongea na ninyi tatizo hili madaktari wanaweza kanielewa vizuri. Hakuna dawa Afrika, hakuna dawa. Najua dunia nzima figo imekuwa ni shida, watu tunazika kila siku, wamekufa wengi nyuma yangu niliwashuhudia. Figo moja imeharibika, figo moja imefeli, figo moja imekuwa na dosari, imeambukiza nyingine, tunawazika kila siku. Sasa mimi sio kuugua wala sio kufeli, zilikuwa zimeharibika kabisa na kuoza, zinatoa usaha. Nisikilize mpendwa katika Bwana, ilipokuwa inatoka ule usaha, mkojo wa aina ya usaha, watu walikuwa wanaikimbia odi, lakini nini nazungumza na wewe, kuanzia mwaka 2005 Bwana ameniponya mpaka leo ninadunda. Oh haleluya, mpe Bwana makofi, glory. Mungu anaweza kukuponya hapo ulipokosa tumaini, hapo ulipokosa msaada, Bwana yuko karibu na wewe. Katika jina la Yesu napokea uzima Bwana alionipa. Mungu akupe wewe, Mungu akupe wewe, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuinue zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikilize sasa kwa dakika chache, nimalize na mstari wa 10 katika kitabu hicho hicho cha Ayubu 42 mstari wa 10. Mungu alipoona Ayubu amechange mind, amemwamini Mungu kwa kiwango kingine, ameondoa macho katika matatizo mbalimbali, ndipo sasa Biblia inasemaje? Kwamba Mungu akegeuza uteka Ayubu. Oh haleluya! Hapo Ayubu alipoombea marafiki zake, ndipo Mungu akampa double double. Mimi napenda kusema double double. Everything double double. Double double. Mungu akampa double double. Kama alikuwa na watoto 10, Mungu akampa 20. Kama alikuwa na ng'ombe 100, Mungu akampa 200. Kama alikuwa na mashamba mawili, Mungu akampa manne. Nisikilize, Mungu akulipe mara mbili kwa jina la Yesu. Mungu akulipe mara mbili kwa jina la Yesu. Ila ninachoomba, badilika kwa jina la Yesu. Toka kwenye imani ulizodanganywa. Kwa waya tunasema Mungu mberaga ota ileo, kwamba Mungu nisaidie, lakini na wewe ujaribishe, utafute mbinu na kujaribisha kwa wanadamu, na nguvu ya wanadamu anayoweka ni kwenda kwa waganga, ni kupigwa chale. Ngoja nikwambie, mganga na mchawi hawana tofauti, ni kitengo kimoja, ni sekta moja, ila ofisi ndizo tofauti, lakini wale ni wale wale, wote ni wachawi. Kama unanibishia, naomba nikupe vigezo. Kama unanibishia leo, naomba nikupe vigezo, na upige simu uulize maswali, nitakujibu kabisa. Fikiria, wangapi walianzisha jambo la kuita viungo, kwamba ukileta kiungo cha rubino utabarikiwa? Si waganga? Na wao viungo wanaviweka wapi kama si wachawi? Wangapi wanatuma ngozi za watu? Wangapi wanakata makoromeo? Bukoba mlisikia kipindi kilichopita ilikuwa ni hatari, watu wanakata makoromeo, wanapelekwa damu zao, wananyofolewa koromeo. Hemfikiria Kama si waganga ni nini? Wewe utaniambiaje kwamba mganga si mchawi? Sikuwezi kukuelewa. Kama unasema hivyo basi umefumbwa macho na wewe hauelewi unachokiwaza, hauelewi unachokisamga. Lakini ninachosema na mganga naye ni mchawi kati ya wachawi. Sema amen. Lakini Bwana sasa anataka akusaidie katika jioni ya leo. Nataka nimalize. Katika kumaliza huko, nataka Mungu akusaidie, akupe imani mpya tena. Najua imani yako imeingilia virus. Kama unakumbuka neno nililokuwa nikifundisha wiki nzima iliyopita, fundisha habari za imani, vitu vitano vinavyozuia imani ya watu isifanye kazi. Kikwazo cha kwanza tuliona ni muda. Muda mtu anayomaliza nao katika tatizo ni kikwazo kikubwa kinachozuia imani, maana mtu anaangalia muda kuliko kumwangalia Mungu. Nikatoa mfano mzuri kabisa kwamba unapoombea tasa aliyemaliza miezi mingapi ama mwaka, anakuwa na matumaini, na yeye ana maandiko kabisa kwamba Sara alizaa, Elizabeth alizaa. Acha ingie miaka miwili mitatu, tayari anaanza kuona lile tatizo haliwezi kutatulika. Kwa hiyo ndugu mpendwa, usimwekee Mungu sababu ya muda kwamba Mungu anaweza kuzuia kufanya muujiza. Sababu nyingine tuliona ni umri wa mtu. Umri nao unakuwa ni kikwazo. Zakaria anamwambia malaika, itakuwaje jambo hili wakati mimi ni mzee na mke wangu ni kikongwe? Muda Mungu hautishiwi na muda katika kutenda muujiza na mambo mengine kama hayo. Nadhani ulifuatilia vizuri. Napomalizia somo hili ni kusi kwa jina la Yesu Kristo, sikiliza ushuhuda huu. Hospitali moja ambayo ni kubwa sana ndani ya Kagera inaitwa hospitali ya Mgana. Mgana Hospital. Kauliza hata ukiingia kwenye mtandao, piga Mgana Hospital itakuja. Ndio hospitali kwa Kagera ni imebeba, ni hospitali ya nguvu ambayo ina maspecialisti. Mama mmoja aliyemaliza miaka zaidi ya 10 ameugua tumbo ambalo kwa haya tunaita nyanja, tumbo la kuvimba. Ukimuona utadhani ana tumbo la mapacha. Hapa nilipo napozungumza nina picha zao. Wewe utakayekuja siku ya Jumapili utaziona hizo picha kwa macho yako. Hem, nisikilize vizuri ushuhuda huu. Wakati mama yule amehangaika huku na kule, mume wake amemuuguza, ameuguza, ameuguza, ameuza kila kitu, amechoka. Ilifika saa akasema, nenda kwa wazazi nao wajaribishe, ukipona urudi uwe mke wangu. Ndio maana unakwambia huyu anayekwambia I love you, I miss you, sijui nakuzimia, silali sinywi kwa ajili yako, anakudanganya. Ni kwa sababu bado unatembea vizuri, ni kwa sababu bado hips zako zinalipa, ni kwa sababu bado uso wako hujachubuka, ni kwa sababu bado hakuna tatizo ulionalo. Leo ukipatwa na tatizo, huyu aliyekwambia honey, sweetie, my dear, my sweetie, my carpet, my blanket, atakukwepa tu, atabadilisha line kwa sababu yako. Nisikilize, kuna mtu mmoja mwenye upendo wa kweli anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Haleluya, mpe Bwana makofi huyo mwenye upendo. Uwe mgonjwa atakupenda, ufilisika atakupenda, uwe hai atakupenda, umekufa atakupenda, bado huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Hem, nisikilize shuhuda huu. Akaenda kwa wazazi nao akajaribu kila kadi na mbinu zao, ikashindikana. Wazazi wakagonga mwamba kwa sababu kila mali walitumia ikaisha. Walichoamua sasa, walipeleka yule mtoto kwa kaka yake ambaye anafanya kazi katika manispaa ya Bukoba, anaitwa Rwegasira. Ni vijana wangu, nikitoa ushuhuda huo wala sina shida, na wao walishaniruhusu kutaja majina yao wala haina shida. Hem, sikiliza ushuhuda huu. Ameenda pale naye Rwega akaibidi ampeleke kwenye hospitali ambayo ina maspecialist wengi wanaweza kumsaidia. Amefika pale wakapima, anasema ugonjwa hawauoni. Walichosema wafanye operation, waondoe nyama moja waitume Bugando. Bwana Yesu asifiwe sana. Waipime Bugando, wakishaipima waangalie tatizo ni nini. Lakini Rwegasira akupendezwa na hilo jambo, akasema kama ndivyo sasa, kwa nini mgonjwa nimsimpeleke Bugando? Lakini pia na huko Bugando tulishaenda. Kwa hiyo akagoma, akasema sawa, kama umegoma hatuna njia nyingine ya kumsaidia dada yako. Hebu nisikilize ushuhuda huu sasa, nifuatie vizuri, uwe makini, kando kando ya redio yako, usibanduke mpaka ushuhuda umekwisha. Nimeomba pamoja na wewe, usipoteze muujiza wako. Hii ndiyo saa ya kupokea muujiza wako. Hebu nisikilize. Yule dada akampeleka, sasa amekata tamaa. Rwegasira akakumbuka kuna mtumishi wa Bwana, namsikia redioni na husudia mikutano yake, huyu mtumishi wa Bwana anaweza kunisaidia. Nilikuwa nimemaliza mkutano kwenye wilaya moja inaitwa Misenyi, niko napumzika kidogo, napigiwa simu. Rwegasira ananiambia mimi naitwa fulani, niko store Mgana hapa, dada yangu yuko hoi. Pendwa msikilizaji, kwa nimechoka, lakini kwa sasa nishaweka maagano kwamba Mungu sitachoka kwa jinsi ulivyoniponya, uliponitoa kifo ulichoniponya, nitahurumia watu wala sitapumzika. Nikapanda gari nikafika pale. Naweza nikakwambia kwa neno la kuchekesha tu, wakati naingia kwenye ile hodi kuomba, kwa kweli madaktari wanaofahamu ukubwa lile tatizo, waliojaribu kila mbinu wakagonga mwamba, walipoona naweka mikono juu ya yule mtu, walianza kusema ana akili.
Wakafanyiana ishara zile wanazofanyaga, wanaonyesha kwenye kichwa kwamba azimo. Nisikilize. Nami sikuona ile kejeli kama ni kitu, sikuona ile dhihaka kama ni kitu. Nilichofanya ipandisha imani, niliomba kwa imani kwa kumtegemea Mungu na nikijua nguvu ya Mungu, nikaconnect, nikakumbuka ushuhuda wangu wa figo zilizooza, nikaona haka katumbo kalikovimba ni kitu gani mbele ya figo zilizokuwa zimeoza zikaponya. Mama yule nikaporomosha maombi, nikaporomosha maombi. Hata wagonjwa wenzake kwenye ile hodi wengine wanacheka, mama hawezi kuongea, yuko kwenye oksijeni. Nikaporomosha maombi ya imani, nikaporomosha maombi. Pendwa msikilizaji, unataka ujue kilichoendelea au niishie hapo? Kama unataka niseme, sema amen. Haleluya. Wakati nimemaliza maombi, dakika zangu zilikuwa zimekwisha, ile ni story ya kidini, nikatoka. Wakati nimepanda gari nimeondoka, nilikuwa naenda kufanya mkutano sehemu fulani kwenye kijiji ambacho kulikuwa kuna network. Nimemaliza kutoka, sikiliza kilichotokea. Yule mama kwanza, imani ya kwanza, kitu kilichomtokea yule mama kilikuwa kitu cha ajabu sana. Ghafla akasikia anahitaji kama kwenda haja kubwa, akapiga simu kwa mama yake akamwambia, mama nataka kwenda haja kubwa. Wakapiga, mama akakimbia, akakimbiza ile beseni. Yule mama akaanza kujisaidia matonge matonge ya nyama aliyooza, na kuambia madaktari walikimbia, yale matonge ya nyama yalikuwa yameoza yananuka. Mama yule akafunguliwa, ile dakika kama 10 mama analeta beseni na jaa, anakwenda anamwaga choni. Mama kimbia, anaharisha ya matonge matonge ya nyama, mama anakimbia na mwaga. Pendwa msikilizaji unayosikia kupitia kipindi cha redio, nisikilize, pandisha imani yako. Yesu anaweza. Madaktari wameshindwa, mabingwa wameshindwa, maspecialist wameshindwa, lakini Yesu hawezi kushindwa kamwe. Hebu nisikilize. Ora masakata. Naposema maneno haya ninasikia nguvu ya Mungu inapanda. Yule mama dakika chache kama amemaliza kuporomosha yale uchafu ndani ya tumbo, matonge matonge ya nyama aliyooza, dakika chache lile tumbo lilishuka. Yani kama vile kama tai imeishiwa pumzi. Kuikata hadithi hiyo, mama tumbo likarudi kama sawa sawa. Hebu nisikilize kilichotokea. Mama akanyanyuka, wakampangusa, akakaa vizuri. Saa ya kutembea wagonjwa madaktari, daktari anapita, cha kushangaza nakuta mama amekaa, anamuuliza huyu mgonjwa wa tumbo lililovimba ameenda wapi? Anaulizwa ni mgonjwa. Oh, haleluya. Ninaona unaulizwa mama, ninaona unaulizwa. Watu walikutambua kwa shida, watu walikutambua baba kwa kufilisika, watu walikutambua kwamba we ni mtu mwenye shida, mwenye kuvaa nguo moja kauka ni kuvae. Naona watu wanakuuliza kwamba mafanikio uliwatoa wapi? Naona watu wanakuuliza kwamba ilikuwa vipi? Naona watu wanakuuliza kwamba ni njia gani uliyoipitia. Pokea upako huo, pokea upako huo kwa jina Yesu, na kutabiria Mungu akuinue kiwango cha kipekee kama mama huyo alivyoinuliwa. Mpendwa, kitu cha kuchekesha ama cha faraja, napigiwa simu, nahitajika. Jopo la madaktari wamekaa, wamesema huyu mtu anaweza kutusaidia katika special case, yani matatizo sugu ambaye hatuyawezi. Pendwa, kuikata hadithi hiyo, nilirudi Mgana, si yule anayechekwa tena, si yule anayedharauliwa tena, si yule anayeonyeshwa kwenye kichwa kwamba azimo. Nilipokelewa na jopo la madaktari na kwenda kuomba kwa wagonjwa, naambiwa hii hodi wako wa kansa, hii hodi wako wa kisukari. Pendwa, ilikuwa ni hatari. Niliomba mpaka saa 10, mpaka tumbo likauma, nikawaachia namba ya simu nikaondoka. Huo ni ushuhuda wa kweli, na Mungu akubariki kupitia ushuhuda huo. Nataka kupitia hapo na nani, imani yako imepanda kwa kiwango fulani, nataka niombe pamoja na wewe. Wakati imani yako imepanda, nataka upokee muujiza huu. Lakini kabla hujapokea muujiza huu, wanapenda kushauri watu na waambia kwamba kuokoka ni kinga na kuombewa ni tiba. Na Waswahili wanasema eli kinga kuliko tiba. Afadhali uchague kumpa Yesu maisha yako, ukae na daktari ndani ya kifua chako anytime, saa yoyote anaweza ukamuita unaposikia kichomi. Lakini maombezi utapona kabisa kabisa, utapona, utafunguliwa. Lakini ukikaa mbali na uso wa Yesu bado utavamiwa. Mimi nakushauri wewe unayenisikiliza, mpe Yesu maisha yako. Kuokoka si ushamba. Mmeambiwa warokole ni wehu. Mwehu hawezi kuvaa vizuri, mwehu hawezi kumiliki redio, mwehu hawezi kuongelea chombo cha redio kama hiki. Mwehu ana maneno ya pointi, mwehu ali nyumbani, mwehu anakula jalalani, mwehu ana nyumba ya kulala, mwehu hawezi kuendesha gari kama hili. Usisikilize maneno ya mitaani, maneno ya kuharibu wokovu. Wokovu ni halisi na ni kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kama uko tayari, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia neno lako, nami nimeliamini. Nakupa Yesu maisha yangu bila kulazimishwa wala kushurutishwa. Nimeamua kukufata. Nisamehe dhambi zangu, ninazozikumbuka na zile nisizozikumbuka. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekuwa mwanao, sitatenda dhambi tena. Namkataa shetani na mipango yake yote na kazi zake zote na mitego yake yote, nakupa Yesu maisha yangu, uwe mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kufikia hapo, baada ya kutamka sala hiyo, tayari naweza nikasema nikupongeze, hongera, umeshampata Yesu maishani mwako. Wala usihukumiwe, usiwaze ya jana yaliyopita. Najua umeua, umewahi kuharibu, umezini sana, umeua sana, umetoa mimba sana. Acha hizo takataka zote. Baada ya kutamka sala hii kwa imani, Yesu ameshafuta. Kwa damu yake amefuta makosa yako. Anza tena, anza upya, anza kumtegemea Bwana Yesu. Na niombe kwa ajili pia ya matatizo mbalimbali. Kama wewe ni mgonjwa, una ugonjwa sehemu fulani, una uvimbe tumboni, una kifua cha kubana, una athma, una kansa, una presha, una kisukari, ugonjwa wowote, gusa mahali unapoumwa. Na kama ni mahitaji, mkono wako mmoja weke kwenye kifua, mwingine weke kwenye kichwa. Na kama unamwombea mtu fulani, ni mme wako, ni mke wako, yuko mbali na wewe, gusa kitu cha kwake, kama ni nguo, kama ni picha. Nataka niombe pamoja na wewe. Kama ni biashara yako, uko dukani kwako, unanisikiliza, uko ofisini mwako, una upinzani, una mtu naongea naye, napoongea maneno haya, nasikia kuna bosi mmoja kwenye ofisi yako, mara kwa mara unakuta madawa. Hii imekuwa mara ya tatu, chini ya kiti unakuta dawa, unafagia, unatupa, na kesho yake unakuta dawa. Na kutangazia habari njema, kuna watu wanataka ung'oke kwenye hiyo madaraka, ung'oke kwenye hicho cheo, ung'oke kwenye hicho kiti. Kwa jina la Yesu wang'oke wenyewe. Nataka upandishe imani yako, gusa hicho kiti kwa jina la Yesu, gusa hiyo ofisi, gusa stationery, gusa kile kitu ambacho unakifanya, gusa kama ni duka, bidhaa, gusa popote pale. Nataka niombe pamoja na wewe. Yes, rikaraba shantariando, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru msikilizaji anayenisikia kupokea muujiza wake. Awe ni mgonjwa, na pokea uzima kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya mateso ya kila namna yapate kukoma juu ya mwili huo. Pepo, mikosi, baraa, laana, nguvu za giza, roho za kurogwa, roho za kuchezewa, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, chochote ulichokiiba kwa baba huyo, ulichokiiba kwa mama huyo, ulichokiiba kwa kijana huyo, na kuamuru toka, na kuamuru toka, na kuamuru toka. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia maisha kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia duka lake kwa jina la Yesu. Achia viungo vyake kwa jina la Yesu. Toka na mwachie. Yes. Kuna mtu wakati naomba umeanguka hapo sebuleni. Watu wanaokusaidia, endelea kushikilia, endelea kushikilia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na una roho ya mauti inachomoka, na una roho ya mauti inachomoka, na una moyo unaenda mbio. Bwana anakuponya, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya. Pokea uzima in the name of Jesus Christ. Receive your miracle, receive your miracle, receive your miracle in the name of Jesus. Pepo mwachie, pepo mwachie. Roho ya mauti ya kupenda kujiua, roho ya kukata tamaa, roho ya kuishiwa matumaini, toka ndani yake, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya mama huyo, toka kwenye ndoa yake, toka pepo uliyeiba mume wake, pepo uliyeiba mke wake, toka, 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 toka kwa Yesu. Roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie mama huyo. Roho ya mikosi, roho ya kutokufanikiwa, toka kwa jina Yesu, toka kwa Yesu. Na mfungua mama huyu, toka makaburini, toka baharini, toka misituni, toka. Narejesha kile kilichoibiwa, narejesha kile kitu chako kilichoibiwa, kama ni nguo, kama nguo za ndani, kama ni kucha, kama ni nywele, narejesha. Toka makaburini, toka baharini. Uliiba nyayo ya miguu yake, uliiba, uliiba udunga, unaunenea mabaya, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu inayokutesa ninaivunja katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako, na kutabiria mafanikio, na kutabiria uzima kwenye biashara yako, kwenye hiyo ofisi. Wanaotaka ung'oke, wang'oke wenyewe kwa jina la Yesu. Hautang'oka, utapandishwa cheo, utainuliwa, utakuwa juu tu, wala si chini. Pokea uzima, ndoa yako itachanua kwa jina la Yesu. Wanaokutakia mabaya yawapate wao. Enyi wachawi mnaonisikia, kwa jina la Yesu, acha tabia hiyo, acha tabia hiyo. Walevi, acha tabia hiyo, itaharibu maendeleo yako. Natamka uzima, hamu ya pombe itoke ndani yako, hamu ya sigara itoke ndani yako, hamu ya kiu ya dhambi itoke ndani yako, kiu ya uzinzi itoke ndani yako. Tulia na ndoa yako katika jina la Yesu. Pepo mahaba mwachie mtu. Maimuna, Subiani, Kibwengo, Makata, toka kwa jina la Yesu, maana Mungu hai. Mwachie. Achia kijana huyo ambaye amevamiwa na pepo la kutokupenda shule. Toka, mwachie. Biblia inasema usimkamate elimu, usimwache aende zake. Pepo unayemvamia ili aache masomo, toka. Pepo uliyevamia binti huyo katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Kukimbilia kuchati kwenye simu usiku kucha, masomo anafeli, toka, mwachie hiyo hali iliyomvamia. Toka hali ya kukataa shule, toka kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai.
Baba Mungu, asante kwa neema yako. Naona kuna mtu unamponya kansa, naona mtu kunamponya ukimwi, naona kuna mtu unamponya kisukari, kuna mtu anaponya sukari, kuna mtu anapona sukari, kuna mtu anapona pressure, kuna mtu anapona, kuna mtu anaponya. Oh, haleluya! Asante kwa uzima. Pokea uzima kwenye mwili huo, uwe mzima, uwe mzima. Pokea mamlaka, pokea uzima, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu mwana Mungu hai. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. I declare be free in Jesus mighty name. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa msikilizaji uliyenifuatilia kwa kipindi cha redio, baada ya maombi haya tayari wewe uko huru. Naam, naweza nikakutajia namba yangu ya simu ili uweze kuwasiliana na mimi niweze kuendelea kuomba na wewe na kutabiri juu ya maisha yako. Ninaitwa Mchungaji Emmanuel K. Anthony Gwayaka, ni jina maarufu. Gwayaka tafasiri yake maana yake ni umewaka moto au fire. So Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Namba yangu ya simu ni 0752 90